Naam, karibu tena mtazamaji. Muungano wa makanisa ya Kipentekosti umekosoa vikali viongozi wakidai kwamba wameonekana kutojali masaibu yanayowakumba Wakenya. Viongozi hao wanasema kuwa wanasiasa wamejikita zaidi katika siasa za matusi na kudhalilishana hadharani badala ya kuwahudumia wananchi ipasavyo. Wametaja mafuriko ya hivi karibuni yaliyosababisha vifo vya watu kadhaa kama mfano wa wazi na ukosefu wa uwajibikaji miongoni mwa viongozi. Mwanahabari wetu Catherine Imuraget ana taarifa zaidi.
Bungoma hoye!
Katika siku za hivi karibuni, viongozi wakuu wa taifa wameonekana kuzama katika siasa za kurushiana matope, matusi, kejeli za kimaumbile na lugha isiyofaa hadhi yao. Rais William Ruto pamoja na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua wameongoza mkondo huu, mwenendo ambao umetajwa kuletea taifa aibu na kutikisa umoja wa taifa. Yalianza yote kaunti ya Kiambu ambapo Gachagua alitoa matamshi tata.
Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Naye Rais Ruto aliongeza makali ya mjadala, ingawa hakumtaja mtu yeyote moja kwa moja. Kauli zake zilionekana kuchochea majibu na hivyo kuendeleza vita vya maneno.
Si wale watu waende kwa gym kidogo, wapunguze hiyo ratili mingi. Kichwa karibu inapasuka, tumbo karibu inapasuka.
Muungano wa makanisa ya Kipentekosti umetoa wito kwa viongozi kote nchini kukomesha matusi ya kisiasa, kusitisha kampeni za mapema na kujikita katika kuwahudumia wananchi.
All leaders in this country, stop the insults, stop the early campaigns, and get back to work.
Kupitia Disaster Management Unit iweze kutekeleza kazi yao ipasavyo. Kufika penye tumefika, naweza sema kwamba hii unit ya disaster management, National Disaster Management Unit, mmetufail.
Hata hivyo, muungano huo umezungumzia suala la kuwaruhusu wanasiasa kutumia madhabahu kutoa matamshi ya matusi.
The only way you can win a sinner or these politicians is by being friendly to them, so that because even them, they need to go to heaven. So by eating with them, we also correct them. We tell this is wrong, this is right. Yes.
Aidha, waziri wa afya Aden Duale amemtetea hadharani Rais Ruto akisema kuwa mkuu wa nchi ana haki ya kujibu ukosoaji kutoka kwa upinzani.
Our colleagues in the opposition went very personal against the presidency, against communities, against religions, and against the office of the presidency. He disparaged the president individually, character-wise. So he cannot have his cake and eat it.
Kadri taifa linapokaribia kuandaa uchaguzi mkuu mwaka ujao, swali kuu ni je, viongozi wataacha matusi na kujihusisha na masuala ya umoja na amani? Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa yote anaruhusu nipate pumziko jingine fupi, tukirejea ni taarifa za michezo.